Wenye kufuatilia wote toka pande zote za dunia, kutoka madhabahuni pako siku ya leo mahali hapa, e Bwana. Neema yako na nguvu zako katika neno lako takatifu zikatufae sote hapa duniani. Neno lako ni uzima kwa ulimwengu, ni uponyaji, ni baraka. Neno lako ni ukombozi mkubwa. Neno lako ni ustawi wa maisha yetu duniani. Tupe kulielewa tukaweze kustawika kiafya, kimaisha, kiuchumi, kiroho na kimwili. E Bwana, kaweze kufaidika na neno lako takatifu, tukaweze kuona faida ya neno lako duniani. Neno lako ni chakula, watu wako tukanufaike, ukawe na afya njema kupita chakula hiki, dunia ikaponywe kwa neno. Sante kwa hekima na maarifa yako ya mbingu katika nchi kupitia madhabahu yako ya mahali hapa. Ubarikiwe Mungu mwema kwa neno lako katikati yetu. Bwana, unapeleka neno lako ili kuponya watu na kuwatoa katika maangamizi yao. Ni wakati sasa kila mmoja akawe msikivu kwa neno lako takatifu, ili ya kwamba likao tutoe katika maangamizo, lakini pia Bwana likatuponye. Yako maangamizi mengi mwanadamu anakutana nayo, na viko vilio vingi vitokanavyo na maangamizo hayo, lakini neno lako ndio jawabu. E Bwana, siku ya leo likatutoe katika maangamizo yako. Walipeleka makusudi tuweze kufungua na kuwa huru kabisa. Sante e Mungu mwema kwa neno hili jema katikati yetu utakaotutoa katika kuangamia kwetu. Lakini Bwana, neno lako lafungua na kuvunja vifungo vya kila aina. Napoifahamu kweli, neno lako ndio kweli, na kwa ufahamu wa neno hili tunawekwa huru. Vifungo mbalimbali vikawaachie watu wako kote duniani, neno lako litakaposikika na kuingia katika masikio yao mpaka katika vina vya mioyo ya kwetu, tukaweze kuwekwa huru toka vifungo mbalimbali katika maisha ya kwetu, kiroho pamoja na kimwili, katika jina la Yesu. Sema wote amen.
Amen.